Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Carry Mastory ameweza kuona bwana ujumbe ambao kaweza kuandika Harmonize Konde Boy Mjeshi kwamba huu mwaka bwana, ulivyoanza hivi manake ni vita ya mziki, naye pia ameiwasha.
Okay. Okay. Hataki kupoa.
Unaona, hataki kupoa. Na Harmonize bwana anasema msizani kwamba high school yetu imetosha kufanya vizuri, bado inaendelea kufanya vizuri, lakini nawaahidi nyimbo 12 tena, mjiandae kuzipokea, na kwa kila mwezi nadondosha wimbo mmoja.
Sawa sawa.
Na anasema huu mwezi wa Januari wimbo ambao naenda kuudondosha, anasema utachezwa hadi kwenye matamasha na dini zote zitaucheza.
Da?
Anasema take it from me.
Kwamba anaenda kwa chango moja ya makini sana. Kuna wimbo ambao washawahi kutuahidi mpaka akina Ichibaba akisema kwamba ule wimbo kama kuna mzee utapigwa aache kucheza.
Si ndio ilikuwa nani?
Ushamba. Ilikuwa ni ushamba. Huoni ushamba. Huoni ushamba. Lakini ilikuwa ni ushamba na usiku, lakini pia kwa wanaipromote hii ngoma, kila mtu atacheza hii wimbo, si ni nini, itakuwa ni ngoma kali ya mwaka.
Ilikuwa ni ushamba kweli.
Lakini ikaja ni ngoma tu ya kawaida, sio mbaya, sio nzuri sana hivyo, ikawa tu ya kawaida. Lakini sasa inatuambia kwamba ngoma ambayo anakuja
Wewe sema chama lako si Wasafi.
na mimi sina chama, sema tu ni kwamba unajua unapoahidi vitu watu pia wao tunakuwa attention na kusema kwamba jamaa kasema hii ngoma inakuja ni kali sana. Kwa hiyo tunakuwa tumeshaamini, yani tumeshaikubali kabla hata haijatoka. Sasa inakuja kutoka.
Wewe mbona watu ulisema geti hivi? Haya, ndo wimbo ambao Diamond alisemaga kwamba tuusubirie. Unachezaje kweli?
Sina Diamond so anazingua, yani unaona tu kutuambia tu bora tu uachie tu ngoma afu ndio tuanze kuja, hii ngoma ni kali, hii ngoma ni mbovu, hii ngoma ni, lakini sio kwamba tuambie ngoma unakuja kuachia mimi. Wewe umeshaisikiliza unaona kama ni kali, lakini sisi wasikilizaji sasa ambao unatuletea, kwa sababu unapoingia studio kuimba unatuimbia sisi, tu download nyimbo zako, tuingie YouTube, tuingie wapi tuangalie ngoma yako ni kali, vitu kama, lakini unakuta ngoma ni ya kawaida, lakini ulivyoipamba ni hatari. Kwa hiyo mnaweza tuambia dini zote zitacheza, iwe makanisani, msikitini, ngoma yake ikipigwa tu hata mchungaji anaamka anaanza kupiga mziki mdogo mdogo pale.
Anasema 2022 kila mwezi ni ngoma moja. Carry Mastory akaja akasema jamani mjiandae. Harmonize katangaza kiama. Yaani anatoa wimbo kila mwezi. Huyu ndo msanii pekee mwenye uwezo huo na ngoma zikawa kali zote. Too much money.
Kwamba yeye ndo anaweza kufanya hicho kitu na kikafanyika, kikafanikiwa kwa 100%.
Kwa sababu kwamba bora kutoa nyimbo 4 ila ziende global kuliko kutoa nyimbo kila wiki kama Aslay. Mwisho wake unakuwa ni Clouds pamoja na EFM. Anasema mziki bila kuwa na management nzuri unaweza kulia kila siku ya poti brother.
Okay. Kwa hiyo anakuwa asilia hivyo, kwa anatoa manyimbo yake kila siku, yani kila wiki anachia ngoma kali, kila sema akasema, Aslay ni moto, Aslay ni hatari.
Kwa hiyo Aslay ya kwendaka nje ya nchi. Mziki wake haukupenya nje ya nchi.
Kufanyeje? Kufika zile nyimbo zake zilitoka kipindi kile, nisi zilitanda tu mbongo tu sana, labda zimevuka sana, zinaishaga Kenya wasanii wetu wengi. Juhudi pia inahitajika na technique za muziki na management pia kama unavyosema.
Kwa sababu kwamba sasa mbona BET ipo Bongo au wewe hilo ulijui? Alafu Grammy sasa hivi kutua Bongo itatua tu, maana nao kuna vipengele vya global. Pia Diamond hajashindwa, ndio maana unamuona kwenye nominees kila siku. Sawa, nimeruka comment moja hapa ambayo amesema kwamba Bongo kuchukua Grammy au BET, kwamba Bongo tukichukua Grammy au BET ndo tujue mziki wetu umefika mbali. Kwa tuache tu Konde Boy atufurahishe. Mwisho wa siku atatuchukulia hizo tuzo, maana Diamond kashindwa. Ndio hapa sasa kaja akasema mbona BET ipo Bongo tayari, au wewe hilo ndo lijui? Na kama Grammy kutua Bongo itatua tu, maana nao kuna vipengele vya global pia. Diamond hajashindwa, maana tunamuona kwenye nominees. Sasa kwamba mziki umeshafika huko kwa wanaofanya kazi kwa malengo, ndio maana unawaona kwenye nominees. Swala la kuchukua ni lingine, ila kuwa nominated ni hatua kubwa sana. Konde kwa kazi.
Konde kwa kazi. Okay.
Kwa sababu kwamba msanii mwenye uwezo hawezi omba picha kwenye ndege. Msanii mwenye uwezo siku zote hawezi kuomba picha kwenye ndege.
Kuomba kupiga picha.
Yes,
Anamwomba Alikiba, na anasema kwamba aliumia sana baada ya kumsikia Alikiba yupo Kenya, anasema kwamba eti hana ushikaji na Harmonize. Nijisikia vibaya sana. Nijisikia vibaya sana. Ni Mtanzania mwenzangu.
Anaongea maneno kama yale. Kwa hiyo mimi of course yeah, alifunguka, alikuwa Clouds akasema kwamba nijisikia vibaya sana, sikufurahia ile kauli alitoa kakaangu Alikiba kwamba mimi sina ushikaji naye wakati ni Mtanzania mwenzangu, ni msanii mwenzangu, lakini anaongea vitu.
Harmonize kwamba alifunguka.
Lakini baadhi akasema mimi ndio nilimwomba picha pia kupiga kwenye ndege, nikamwambia tupige picha nini vitu kama vile. Lakini yule chopa nani mpiga picha yake nani yule sina nani Buda sina nani yule alisema kwamba yeye ndo alienda kuwaomba niwapige picha. Wakati na Harmonize anasema mimi nilimwomba tupige picha. Nani sasa tumwamini?
Yapasa kwamba huyu kama kwa sababu kwamba wewe ni noma sana Harmonize. Mwingine sasa kwamba nampenda sana Konde ila ni kama ana kelele sana. Anasema kwamba tulia brother. Tulia brother.
Okay.
Kwa sababu kwamba huo ndo mwisho wa Ibra na wenzake kwa sababu bosi wao kaamua.
Kwamba sasa hivi kama atakuwa anatoa kila mwezi, au vijana watakuwa wanatoa lini? Lakini ila mwezi of course ni kagepu fulani hivi. Anaweza kuwa anatoa kila mwezi, mwezi unaofuata na akaja akatoa. Lakini sasa hiyo itakuwepo consistency ambayo anaisema Harmonize kwamba atatoa kila mwezi mpaka mwezi wa 12. Au tu ni ahadi tu za kwamba mzuko umempanda, asema mimi naweza nikatoa ngoma kila mwezi na akaamua kutupostia. Anapenda sana kushtua mashabiki zake. Nataka hiyo consistency ambayo umeahidi basi iwepo sasa, huo mwendelezo mpaka mwezi wa 12 unapofunga mwaka, wewe umetoa hizo nyimbo 12.
Mwasa kwamba sasa yeye kila mwezi anatoa wimbo, je wasanii wake je? Kwa sababu kwamba hapo ndio maana wasanii wanaondoka. Sasa hivi kama bosi mwenyewe anajibrand mwenyewe, sasa hivi Chidi na Kili hatutawasikia kabisa. Halafu yeye ndo anasema kila mwezi anatoa nyimbo. Wasanii wake waliosaini kwenye record label yake vipi? Na ukiangalia wanahitaji support yake sana.
Yep. Atumie nguvu pia kwa wasanii wake, sio yeye tu yani. Anatakiwa awe anaahidi kwanza hata mafanikio ya Konde Gang, kusema kwamba mwaka huu Konde Gang tuna mpango wa kina hiki na hiki. Yani tujue kwamba leo label ya Yesu anajua kwamba nataka mwaka huu nifanye hiki mwezi wa 12 mpaka sasa weka malengo mwaka huu Konde Gang tunataka tufikishe mbali.
Yeye yuko personal sana eti.
Yaani tunataka tufanye matukio ambayo hamjawahi kuyafanya. Tunataka tufanye collab na wasanii wakubwa. Anza kutafuta madili, tuanze kutafuta Ibrahim, nataka nifanye nikutafutie collab ufanye na msanii mkubwa, Anje anataka tufanye kina hiki, wasanii wangu. Yaani pambana kuweza kukuza record label yako iwe na jina kubwa zaidi, ijulikane. Sasa hivi ukisema tu mimi tu niachie magoma mpaka mkubali, maana inakuwa sio fresh, inakuwa vile una ubinafsi fulani, unataka wewe mwenyewe tu uonekane, usikike kila siku.
Mambo hayo ni mazito. Mwingine anasema kwamba kwa hiyo wakina Ibra watakuwa wameenda mwezini au?
Unaona ni
Wakina Ibra watakuwa wameenda mwezini.
kama jamaa atakuwa anatoa kazi. Okay.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.